Tumefuatilia na tukabaini, tukajiridhisha pasipo shaka, ufikiriaji wa kila mtu unatofautiana. Na kwa bahati mbaya kubwa ni kwamba wengine wana uwezo mzuri sana wa kufikiri, lakini kutokana na mazingira wanayoishi na wigo au jinsi na namna ambavyo wanawasilisha mawazo yao yamekuwa hayafiki kwa watu sahihi. Na ndio maana tukaweza kuingia kwenye mfumo huu wa vikao kwa ajili ya kuendelea kusaidia jamii ili kuweza kuona wazi kwamba kila mmoja ana uwezo wa kufikiria, lakini changamoto iko kwenye ufikiriaji umelenga jambo gani. Na ndio maana unakuta kwamba mwingine anaweza kuwa na mawazo mazuri sana ila hayawezi kufika kwa sababu hajui nitakapowaza vizuri au pengine ninapokuwa nimesimamia jambo hili nitamueleza nani anielewe, mimi ni nani mpaka nisikike. Lakini tukiwa katika mfumo huu wa taasisi, basi hayo yote yanaweza yakawa mepesi na tukaweza kuiokoa dunia kwa sehemu ambayo hakika tunaona wazi kwamba kweli watu wamepoteza pakubwa. Katika kupoteza, si katika uweredi wa viongozi wa serikali pekee, si katika uweredi wa viongozi wa kidini pekee, si katika uweredi wa viongozi wa kimila peke yao, bali uweredi ni kwa kila mtu na kwa kila sekta, ikiwemo pia ninyi katika sekta ya habari. Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba kwenye ufikiriaji tunatamani karibia taasisi zote hizo au tunasema field zote hizo katika utendaji ziwepo. Ndio maana hata kauli mbiu yetu kama mlivyoweza kuisikiliza, ninaipenda nchi yangu, uzalendo kwanza. Nchi ni yetu, rasilimali mali ni zetu, serikali ni yetu na watu ndio sisi. Tushikamane kuijenga nchi yetu. Pana wengine hawajui kuwa hii nchi ni yao, pamoja na kwamba wanajijua ni wananchi, ila hawana ule uhakika wa kuhisi kuwa hii nchi ni ya kwao, na pengine hata rasilimali za nchi wakaziweka katika yale yaliyo vipaumbele vya kusimamia kwa upande wao. Utaweza kuona kipindi cha nyuma kulikuwa na taarifa nyingi zikitolewa katika vyombo vyenu vitakatifu vya habari, watu wakiwa wameiba mafuta ya transformer, watu wakiwa wameiba nyaya za umeme, watu wakiwa wameiba nyaya za simu. Kipindi hicho ukiwa na utaratibu pia wa nyaya, ambayo hata leo bado kuna utaratibu huo, wengi wakiishia magerezani. Lakini kwa bahati mbaya sana, wengine unakuta hawana ule uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutofautisha na kutambua utofauti. Ninapozungumza hilo nina maana gani? Ifahamike wazi kwamba katika kutofautisha, utambuzi wa utofauti ni jambo lingine. Mtu anaweza katofautisha kabisa kwamba huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke, lakini ile kutambua utofauti ikawa ni kazi. Na ndio maana kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili utakuta kuna wanaume wameshauriwa na wanaendelea kushawishiwa kwamba unaweza ukawa na mke ambaye ni mwanamume mwenzio, ambalo hilo jambo halipo. Yaani ukifikiria kwenye akili ya kiutu kawaida, kama sisi viongozi wa kimila ambao tunasimamia pia umoja wa kiutu, basi tumekuwa tukipiga marufuku na kuendelea kushauri wanajamii kuepukana na mambo yanayofanana na hayo. Rasilimali unapoona zinaharibiwa, aidha ni miundombinu ya maji, aidha ni miundombinu ya umeme, aidha ni miundombinu ya minara, ambayo unajua kabisa haya mambo ndiyo yanayoleta ufanisi wa maendeleo yetu, basi jitahidi kutoa taarifa sehemu zinazohusika. Kuna vituo vya polisi, lakini sisi viongozi wa kimila pia tuko kwenye majukumu, na ndiyo maana hata katika hatua ya hayo yote tunazungumzia, tunapotumia kofia hii bado unaweza ukaja ukaturipotishia jambo linalohusiana na uharibifu wowote unaoweza kufanyika, unaoweza kuhatarisha uishi wa jamii. Maana kuna wengine unaweza kusema okay, mimi bana hata hivyo sipendi siasa. Lakini kumbuka nchi sio siasa. Siasa ni kwa vyama vya siasa. Nchi ni utaratibu wa kawaida wa kidunia kwamba watu wote lazima tutafsiriwe kwa nchi zetu au kwa falme zetu kwa namna ya kingdom. Sasa wewe kama ni mwananchi na ni Mtanzania, maana yake Tanzania ni yako na wewe. Ukirejea kwenye hiyo kauli mbiu ambayo nimesema, uzalendo kwanza, nchi ni yetu, rasilimali mali ni zetu, tushikamane kuijenga nchi yetu, ni pamoja na hayo kwamba wote inabidi mjitambue kwamba nchi ni yenu. Linapotokea jambo lolote ambalo linaweza likawa shida, linaweza kusababisha upotevu au upungufu wa amani, inabidi tushikamane kwa pamoja kuweza kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika, hata katika ofisi zetu za kimila au ofisi za kiserikali au hata vituo vya polisi, ili kuweza kuinusuru dunia. Nikizungumza hayo, tayari tumefanya utafiti ndani na nje ya nchi na tumejiridhisha na tukabaini pasipo shaka wazi kwamba watu wanaishi uongo.
Nikisema watu wanaishi uongo au hata nikaambia mnaishi uongo, inawezekana ni mshangao kwenu. Tunaishi uongo vipi na wakati tunaishi na tunaona kabisa tunapumua? Maana ya kuishi uongo ni pale ambapo utaaminishwa na kusadikishwa kitu kisicho, wewe ukijua ndicho na unakiishi, lakini sicho, hakina uhalisia katika kuishi kwako. Leo hii kuna watu hawafanyi kazi tena, hawajukumii majukumu yao ya kazi, wamejikuta wakiishia kwenye maombi. Yaani unakuta mtu anaenda kwenye maombi afanikiwe kwenye maombi tu, ila hataki kazi. Na bahati nzuri mimi pia ni mganga. Mimi ni kiongozi wa kimila, mfalme, ni daktari. Nimesoma vyuo vikuu vitatu duniani, ambapo nimesoma chuo kikuu cha Zhongfang Red Cross International Hospital kama daktari wa TCM, Traditional Chinese Medicine. Nimefanya katika chuo kikuu cha Karolinska University ambayo iko Stockholm, Sweden. Lakini vivyo hivyo nimesoma Loma Linda University of Medicinal Plants iliyoko California, Marekani. Ni daktari lakini pia ni mganga. Sasa ninapozungumza hayo huwa tunapokea wengi. Yaani mtu anakuja na kuambia mimi dokta nataka utajiri. Kimuuliza unajishughulisha na nini? Anahisi unamuuliza ili umtoze hela, kumbe unataka umshauri. Unajihusisha na nini? Anakwambia sina kazi. Sasa una kazi unakuja kwangu nikupe utajiri? Na bahati mbaya nzuri katika jitihada zangu hizo mimi kariziki kapo. Nadhani kwa wanaonifahamu mimi ndo Dr. Fadhili na ndo mmiliki wa kampuni ya Fadhageti kama mnaifahamu, na wanapoona hivyo wanajua kweli huyu mganga wa kweli. Lakini hawajui juhudi nilizozifanya katika kusoma, nchi ambazo nimetembelea katika kutafuta, na nimekuwa nikieleza CV yangu mara nyingi. Mimi nimetembea nchi 165 duniani. Nimetembelea mabara manne kati ya mabara 7 yanayounda dunia. Ukifuatilia nchi ni tofauti na miji. Yaani naposema nchi 165 ninamaanisha. Ndio maana utaniona China, utaniona Marekani, utaniona Sweden, utaniona Poland, yani katika vibarabara vingi vingi na katika mataifa mbalimbali, nikiendelea kupambana, kufight ili niweze kuishi maisha mazuri na ninayaishi. Sasa mnapokuja au mnaposhauri vijana au vijana wanaonisikiliza kwa wakati huu, msihangaike kwenda kwenye maombi na kuja kwetu kama waganga ili mpate utajiri. Wakati mwingine njoni muombe ushauri, tuwapatie ushauri wa jinsi ya kufanikiwa. Tunajua kwenye jamii kuna mambo mengi sana ambayo yameigubika jamii. Watu wengi wamejikuta wamepoteza ile nafasi ya kuwaza. Anahisi kwamba sasa mafanikio mimi nitayapata tu kirahisi nikishaenda kwa mfalme Dr. Fadhili akanibariki, basi nimebarikiwa na riziki napata. Nimeenda kwake nimekuta kuna watu wengi amepaki magari nje, kwa hiyo na mimi hivyo hivyo. Kumbe sivyo, tumepambana. Hivyo ndugu wanahabari, kwa kuyatambua machache hayo, niombe tu muweze kuyafikisha kwa jamii ili jamii iweze kutambua kwamba katika mafanikio kuna uhitaji wa uzalendo, kuna uhitaji wa kila mmoja kujituma, kuna uhitaji wa kila mmoja kujiona yuko sehemu ya jamii ili aweze kuchukua majukumu yake. Inasikitisha sana hasa tukija kwenye jambo la ndoa. Pana watu wameshindwa kwenye ndoa. Yaani ameshindwa na ndoa. Unakuta ana mke mmoja lakini wameshindwana. Ukimuuliza mke yuko wapi, anakwambia mke wangu bana sasa hivi tumekorofishana, yuko kwao. Yuko kwao, shida ni nini? Ukifuatilia hataki kujukumia. Maana naposema hivi wengine watauliza sasa kijana na wewe umeoa? Mimi nimeoa. Mimi ni mwanamume wa wake watano na wote ninao hapa. Na mke wangu, sina mke mwenye miaka 30 na mke wangu mdogo kuliko wote na miaka 18. Sasa unaweza kujiuliza sasa mbona ni vijana tumewezaje kuishi nao? Nimeishi nao kwa sababu ya hekima na kutambua wajibu wangu kwenye familia. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba hata leo niko nao. Imekuwaje mpaka niko nao? Tunapendana. Sasa wengine mmoja ameshindikana. Sasa ili kuweza kuondokana na hili jambo tufanye nini? Kama taifa, kama vijana wanaosikiliza kwa vyombo hivi vitakatifu, maana yake ili tuweze kujiepusha na hili janga, kwanza inabidi tuwe na majukumu. Na unapokuwa na majukumu, ujukumie majukumu yanayokuhusu. Kuna watu nimesikia wanaita Mario, eh? Sasa Mario utajukumia nini? Na wakati wewe ni Mario. Kwa hiyo lazima mjitahidi sana, ifike hatua mwanaume ajitambue mimi ni mwanamume na apambane, atafute. Ukikosa njoo uje kwetu kama viongozi wa kimila, nenda kwenye baadhi ya taasisi za serikali zinazoshauri. Kuna taasisi nyingi ambazo ni za kiserikali na zisizo za kiserikali zinazotoa ushauri. Usikimbie tu kwenye maombi. Maombi mwisho wa siku atachukua hata kidogo ulichonacho. Mwisho wa siku unapotezewa imani, unaambiwa twende mlimani ukaombe ufe. Kama kijana mwenzetu ambaye hatumsemi kwa ubaya, lakini huwezi kujua alifikia maamuzi gani mpaka akajinyonga kwa sababu ya kukosa nauli. Ukifuatilia kwa waliofanikiwa kufika kwangu, mimi ni kiongozi wa kimila, Ambaye nasimama na nguvu za asili. Hata waganga mimi nawapa nguvu, mimi waganga, na waliofanikiwa kufika kwangu watakueleza kweli yule jamaa hakupi dawa tu kwamba nimekupa nenda kafanikiwe, mpaka ajue unaenda kuifanikiwa kwa njia gani. Kuna kitu kinaitwa uchawi, na kwa bahati mbaya sana wengi hawajui uchawi. Nasikitika hata waandishi wa habari nikiwauliza uchawi hamtaweza kufafanua, ila kwa leo acha nifafanue kidogo. Nini maana ya uchawi? Ucha ni utii, awi huwa ni ubaya, lugha za Kibantu za kale zilizotumika. Lakini tunapozungumzia urozi, urozi ni sayansi, ni taaluma. Urozi ni sayansi, ni taaluma. Naweza nikazima kamera zenu zote hapa na baadaye nikaambia nimezizima makusudi ili niwaoneshe kwamba kuna sayansi, na baadaye nikaziwasha bila kuzigusa. Hiyo inaitwa taaluma. Wazungu wao wameshikilia hayo mambo, sisi wametuambia tuyaite uchawi. Ucha ni utii, ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu. Ucha awi, awi huwa ni ubaya. Kwa hiyo ucha awi ni utiifu kwa mabaya, kinyume na mema ya kuishi. Wale wanaokuja kwetu huwa tunaangalia kwamba huyu ana shida iliyomleta, lazima ahitaje, lakini je, anayo au ni mvivu? Na ndio maana ukipita kwenye vibonzo vichache vilivyopita kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwingine anampigia simu rafiki yake anakuambia, "Alo, nimetoka kwa mganga, ameniambia bana hatujarogwa, ila sisi ni wavivu tu tukafanye kazi." Ndio mashauri ambayo nayatoa mimi. Kwa hiyo ukija kama umepigwa, kwa sababu najua kuna roho za watenda mabaya ambao wanatumia hiyo sayansi sasa kuwafanyia ubaya watu. Wanatumia sayansi hiyo kuwafanyia ubaya watu. Hao tunawafahamu na wapo. Lakini sisi ndio tunaoondoa hao ubaya ili mtu arudi kwenye utu wake kawaida, apambane kuweza kujifanikisha kwa ya kwake. Kwa hiyo wanapokuwa wamekuja si vibaya, kwa sababu ubaya katika dunia, wema sio wote. Wapo wema na walioasi ambao wao nguvu hii tunayoitumia kusaidia watu, wao wanaitumia kuharibia watu. Hivyo kwa kuwa hayo yote yanatambulika, maombi yana nafasi yake, huduma za kusaidiwa kwa namna ya kiasili bado ipo, na watu inabidi wahudumiwe, kwa sababu kuna baadhi ya watu anapambana, hata fedha anapata, lakini hajui imeishia wapi. Unaangalia mshahara wako unaona ni mzuri, lakini unavyoisha haujui. Lakini ukija kufuatilia kwa wataalamu tutakutaarifu, okay, ni kweli shangazi yako alikupa maelekezo au bibi yako au mama yako alikupa maelekezo, haujafuatilia na umepata laana. Na ili kujiondoa kwenye ile laana unahitajika tupate kuku mwekundu au kondoo mweusi au jambo moja mbili tatu, japo hayo si kwa leo. Wakati utakapofika tutafafanua nini maana ya kafara, nini maana ya kusaidika kwa vitu vilivyo katika mfumo sahihi, ili kuweza kuhakikisha basi watu wanajiokoa kwenye yale yanayowasumbua ili kurudi kwenye utu kawaida na wapambane wajukumie yale yaliyo majukumu yao kwa kadiri ilivyo.
Tunashukuru Mheshimiwa Kiongozi, tunashukuru sana, asante sana.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ya leo, lakini pia naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kutupa mchango na kutuamini vijana. Naam, moja kwa moja niende kwenye maana nzima ya taasisi yetu. Kwa majina naitwa Kasianus Nkwenge, ni mwanafalsafa na mwanamaadili, lakini pia ni mwandishi na mchambuzi. Pia ni katibu mkuu taifa wa timu taasisi ya wafikiriaji duniani. Kwa hiyo hapa leo tuna kikao cha kwanza ambacho ni cha maandalizi ya taasisi ya wafikiriaji duniani, ambapo tunaratibu mambo mbalimbali, lakini kwanza tunaratibu swala la Royal Tour ya kuwatembelea viongozi wa nchi pamoja na bibi wa taifa, kuanzia rais wa kwanza mpaka aliyopo sasa, pande zote bara pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo kwa heshima ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu ametupa vijana kwamba nchi ni yetu, na sisi tunasema kwa kauli mbiu yetu kwamba uzalendo kwanza, naipenda nchi yangu. Rasilimali mali ni zetu, nchi ni yetu, serikali ni yetu na watu ndio sisi. Tushirikiane kwa pamoja kuijenga nchi yetu. Sasa labda kuna maswali yanaweza kaibuka, lakini kabla watu hawajajiuliza sana, napenda nifafanue kwa nini taasisi ya wafikiriaji na kwa nini wawe vijana, kwa nini wawaze kufikiria juu ya Royal Tour, kwamba kupitia nikimkalili rais wetu Mama Samia kupitia kule Bulabo Mwanza kwenye festival hili ya tamaduni, alipambanua wazi kwamba swala la utalii ameliweka chini ya viongozi wa kimila, akiwa anamaanisha kwamba tamaduni zina mchango mkubwa katika kuchochea utalii, Na viongozi wa kimila wana nafasi kubwa katika kuchochea utalii, lakini wakapewa nafasi ya kuratibu swala zima la utunzaji wa mazingira pamoja na maadili ambayo ni ajenda ya mwaka 2025 Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi kama wafikiriaji ambao tunawaza mbali, tunaona kwamba swala la utunzaji wa mazingira chini ya machifu, swala la utamaduni, yote yakiingia katika mkakati wa utalii, na sisi vijana tunakuja kufikiria kwamba inawezekanaje tuunganishe swala la utamaduni na swala la utalii. Wakati huo kwamba nchi hii ikiwa na amani kama jinsi ambavyo imeendelea kwa desturi yetu, ni kichocheo kikubwa cha watalii kufika hapa. Wanyama wazuri na mbuga nzuri havitoshi, lazima kuna viongozi mahiri, waadilifu na wazalendo ambao wamekuwepo nyuma ya yote haya kuhakikisha kwamba amani inadumu, mbuga za wanyama zinadumishwa na kuchochewa kwamba zizidi kukuratibu masuala ya utalii. Sasa sisi tunataka tuunganishe kwamba dunia ione viongozi hawa ambao wamechochea swala la utalii kwa kiasi kikubwa ni kina nani, wafahamu kwa hekima na maarifa makubwa walionayo ambayo yamefanikisha tumekuwa na maendeleo haya. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu kama taasisi ya wafikiriaji, lakini pia tunapoleta swala la Royal Tour kuwatembea viongozi, dunia yaone viongozi. Yawezekana Rais baba wa
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.